Weka pombe sigara chini, subiri tuongee. Zima kijiti marijuana za nini? Ngoja tuongee. Mbona ulisema mengi ukitaka nipotee? Saa umefanya nini? Na ulisema nini wala usijitetee. Macho hayana pazia, nilimuona anavutia naye akanikubalia. Kumbe moyoni unaumia. Dunia imejaa visanga, ubinadamu umekuwa majanga. Tembo amefugwa kwa banda, anataka kula kuku pia na vifaranga. Mungu tu akusamee, wewe ni kama ndugu yangu, upunguze maugali, uadui wa nini mwenzangu we? Ukitenda kosa na hujaomba msamaha, radhi unakosea. Mama yake mzazi huruma ungemwonea. Chunga kinywa kiwe na kituo, hekima ndo iwe funguo, maneno ya nini? Unajivunia nguo, kumbuka ulimwengu ni kama chuo. Ungenyamaza, bora ungenyamaza, kaa kimya, una la maana, ungenyamaza, bora ungenyamaza. Ukikosa heshima, bora kukaa kimya, ungenyamaza, bora ungenyamaza, bora ungenyamaza, ungenyamaza tu, bora ungenyamaza kuwa muungwana. Asila hasara. Mimi ni ndugu yako, kanitoa kafara. Ukakesha, ukutaka kulala, ukipambana niharibikiwe kaka wa Mtwara. Ukasahau mapenzi ni siri, tena ni siri ya wawili. Kilichokuponza maadili, tamaa ukashindwa stili. Tunza heshima yako na mashabiki wako hadi bungeni. Na unapotongoza warembo, boxer usiweke pembeni. Macho hayana pazia, nilimuona anavutia naye akanikubalia. Kumbe moyoni unaumia. Ukitenda kosa na hujaomba radhi unakosea. Mama yake mzazi huruma ungemwonea. Chunga kinywa kiwe na kituo, hekima ndio iwe funguo. Maneno ya nini unajivua nguo? Kumbuka ulimwengu ni chuo. Ungenyamaza, bora ungenyamaza, kaa kimya kama una la maana, ungenyamaza. Bora ungenyamaza, ukikosa heshima bora kukaa kimya, ungenyamaza, bora ungenyamaza, bora ungenyamaza tu, bora ungenyamaza kuwa muungwana. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebana, hizo lyrics ambazo nimekusogeza nazo hapo mwanzoni ni kati ya lyrics ambazo zinatoka kwenye nyimbo ya Rayvanny ambayo inafahamika kama Nyamaza, ambayo watu wengi waliamini kwamba ni diss track kwenda kwa mtu mzima Harmonize, lakini kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho ni hii sentensi ya mwanzo ambayo inasema weka pombe sigara chini, subiri tuongee, zima kijiti marijuana za nini, ngoja tuongee. Bana, hiyo sentensi ukisikiliza vizuri ni kwamba anamwambia kwamba aweke sigara chini, alafu azime kijiti marijuana. Tunavyofahamu marijuana ni nini, unajua wengi mnafahamu ni ganja ndo marijuana. Nakwambia uzime marijuana, uzime na kijiti na sigara, kwanza tuongee. Ndio kitu ambacho alikisema Rayvanny Vanny Boy. Sasa kwa nini nimekusogeza na mistari ya nyimbo hiyo? Kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba ambacho kimehappen mapema hii leo ni kwamba kinahusiana sana na mistari ambayo alisema Rayvanny Vanny Boy. E bana, umekuwepo mwendelezo wa stori nyingi ambazo hatujajua kama ni za kweli au ni za kusakiziana, kwamba Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wanadaiwa kuwa wanatumia sigara, lakini si tu kutumia sigara, anadaiwa kama anatumia ganja pamoja na pombe. Sasa hatujajua kwa sababu sisi hatuna uhakika, lakini kile ambacho kimeweza kuhappen huenda kikaweza kuashiria. Sasa hatuwezi tukaanza ku unlock infotainment kabla hatuja balance story. Bana, mwendelezo huo kuna maneno ambayo aliwahi kuyasema meneja wake wa zamani Harmonize na si mwingine mtu mzima Sallam SK, na kusema kwamba Harmonize kabla hajaondoka kwenye record label ya WCB Wasafi, aliweza kuwa anamtolea meneja huyo maneno kadhaa kwa kusema kwamba hata kama anatumia ganja, kwani nimeacha kutoa hit song, ambapo watu wengi waliweza kuitafsiri tofauti na kudai kwamba huenda anamsingizia Harmonize kwa sababu hawafanyi tena wote kazi chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Soze, Chibudichi Budenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini wengi waliweza kusapotiana na maneno yake na kusema kwamba huenda Harmonize anatumia vitu vya hivyo. Lakini upande mwingine ukawa una support kabisa kwamba Harmonize huenda anatumia issue hizo kutokana kwamba picha zake nyingi zimekuwa ni picha ambazo zinaonyesha yeye yupo kwenye moshi, aidha anatumia sigara au anatumia vitu vingine ambavyo vinatoa moshi ambavyo wewe pia unavifahamu. Lakini hivyo hivyo kuna shabiki mmoja leo ameamua kucomment kwa mtu mzima Harmonize, comment fulani ambayo imeweza kuleta utata miongoni mwa watu. E bana, Harmonize mapema leo ameposti picha kupitia katika ukurasa wake wa Insta. Baada ya Harmonize kuwa ameposti Picha hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Insta anaonekana ameshikilia sigara ikiwa inatoa moshi, na mtu mmoja ameweza kuweka comment ambayo imewacha watu wengi midomo wazi. Mtu huyo ambaye sitapenda kumtaja jina ameandika acha bangi kaka, fanya mziki dash dash wewe. Sitaweza kusoma na hisi unaweza kuona kilichoandikwa hapo. Ni moja kati ya comment ambazo zimeweza kupata negative impact nyingi na reply zake zilikuwa ni nyingi, watu wakisema kwamba huyu ametumwa na nini na nini, lakini watu wengine wakisema kwamba hiyo comment huenda ina uhalisia fulani kutokana kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanasemekana kuwa wanatumia vitu kama hizo. E bana, si kwa upande wetu kikubwa ambacho tunakiangalia, tunaangalia mziki mzuri kutoka kwa Harmonize, lakini hatujajua kama kweli atakuwa anatumia issue hizo. Kama anatumia basi itakuwa si tabia nzuri, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize anazidi kukimbiza sana kutokana kwamba mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana ameweza kumtrust Harmonize na kuweza kumshirikisha kwenye albamu yake ambayo inafahamika kama No Pressure. Ngoma ambayo ameshirikishwa Harmonize imekaa namba 13, inafahamika kama I Wanna Love You na ni moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufanya poa kwenye mtandao wa YouTube. I Wanna Love You ya mtu mzima Sarkodie ambaye amemshirikisha mtu mzima Harmonize ni ngoma ambayo inazidi kukiki kinoma noma this time around kwenye mtandao wa YouTube, na mpaka nazama mitamboni ngoma hiyo ilikuwa bado ni audio ambayo imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Sarkodie, lakini watu zaidi ya 45,000 wameweza kuitazama ngoma hiyo kupitia kwenye YouTube channel ya mtu mzima Sarkodie. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii ngoma ya I Wanna Love You ambayo Sarkodie amemshirikisha mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo si ngoma yao ya kwanza wakali hao wawili kutokea Tanzania pamoja na Ghana kuitoa. Harmonize alishawahi kumchukua Sarkodie, ilikuwa ni Aprili 30 mwaka 2018, wakaweza kuachia mkito mkali ambao ulifahamika kama DM Chick ambao umetazama na watu zaidi ya milioni 5,300,788. Imemaliza mwaka mtatu katika mtandao wa YouTube, miaka mitatu, imepata likes 31 na dislike 2600, kitu ambacho si cha kawaida kabisa, na ngoma hiyo ilipanda Aprili 30 mwaka 2018. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya Harmonize ambayo kwenye album ya mtu mzima Sarkodie imekaa namba 13. Kwa hiyo unaweza ukatafuta albamu hiyo na kuangalia track namba 13 ni I Wanna Love You ya mtu mzima Sarkodie featuring Harmonize, na inazidi kufanya vyedi katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako. Usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, na ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nazo. Boom shakaraka.